Nakukaribisha katika sehemu ya 9 ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Mtunzi wa simulizi anaitwa Sadala JA, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo nilikuwa nimefanikiwa kuweza kumtibu mtemi wa kijiji kile ambaye alikuwa amepandwa na pepo mchafu, lakini kutumia pete ile na uwezo wake niliweza kumtoa pepo yule. Na baadaye nilikuwa nimekaa na mtemi na wake zake pale na yule binti wa mtemi ambaye alikuwa anatakiwa kuolewa, tulikuwa tunabadilishana mawazo na waliniuliza kwamba niliweza vipi kuweza kumtibu mtemi ili hali watu manguri walikuwa wameshindwa. Lakini baadaye nilianza kuona pete ikiwa inadimuka na kutoa mlio, na ndipo nikasema kwamba wanakuja. Niliongea huku nikiwa natizama pete ile. Wanakuja wakina nani? Mtemi aliuliza kwa mshtuko kweli kweli. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 9 nitakujuza. Hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia umedownload Android application inayopatikana Google Play Store kwa burudani zaidi na simulizi nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Swali la mtemi lilinifanya nigundue kwamba nilikuwa nimekosea kuropoka, kwani ningeifanya kuwa siri yangu tu. Umesema wanakuja wakina nani? Mtemi alirudia swali lake la awali akitaka ufafanuzi wa ndani kwa kile ambacho nilikuwa nimekisema. Nilimtizama mtemi kwa nusu dakika kisha nikatikisa kichwa na kusema, ni vita nzito sana mtemi wangu. Wewe unafikiri kwamba utaweza kupambana na majini? Nilimuuliza na wote walishtushwa kabisa na swali hilo, wakaniangalia kwa pamoja. We, majini, ushayaona wapi mtu anapigana na majini? Hivi wewe una wazimu nini? Mke mmoja wa mtemi aliongea kwa kung'aka sana hadi mtemi ilibidi aingilie kati kumzuia mkewe huyo aliyekuwa ni mwenye mdomo mdomo sana. Wewe naye uwage unapunguza huo mdomo wako wewe. Kalomolomo tu hapa, si usubiri kwanza mtu aeleze haraka yako ya nini kwani? Mtemi aliweka hali sawa kisha akanigeukia. Unaweza kuendelea. Na kuna unasema kwamba ni vita dhidi ya majini? Mtemi aliuliza kistaarabu sana akikaa makini kabisa kunisikiliza. Ni malkia wa majini ndo anayenihitaji mimi. Kwani ni muda mrefu sana umepita alinipa kiapo cha damu kumuoa, lakini baada ya kugundua kwamba si mwema, alikuwa anataka kunitumia tu, nilimtoroka na kuna kurudishwa duniani na jini mwingine anaitwa Sulea. Nilidhani kwamba Sulea nitakapofika duniani nitamuoa kutokana na ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana huko, lakini Sulea aliponitoa tu kwenye ulimwengu ule alisema kwamba haitawezekana kwa kuwa yeye ni nusu binadamu na ni nusu jini. Hivi kuna mambo ambayo yangeniponza akiwa yuko na mimi. Lakini pia nje ya hilo, siku ambako alinifikisha duniani tuliziba njia ya malkia ya kuweza na kuweka ukuta mzito kabisa wa barafu. Lakini sijui alifanyaje na kuizibua njia hiyo, sasa amerudi kunijia. Najua wazi kabisa kwamba Zinduna ana wivu sana, hivyo hataweza kabisa kukubali miezi yote hii nilipokuwa nimetoka huko niendelee kuishi duniani. Niliongea huku macho yote yakiishia kuitazama tu pete ile ambayo ilikuwa inawaka ikiwa na dunda dunda sana. Kwa hiyo malkia anakupenda, si ndio? Ndio mheshimiwa Mtemi. Kwani hakuna njia ya kuweza kumdhibiti asiendelee kukufuata? Mtemi aliuliza. Nipo njia panda Mtemi, sijui kama namna gani ambapo unaweza kumdhibiti jini huyu, kwani ni jini ambaye amewaondosha wazazi wangu pia kisa tu wivu wake wa mapenzi. Na sasa hivi amerudi tena kunisumbua na mimi. Niliongea. Aisee, nasikitisha sana. Kwa hiyo na wazazi wako waliuliwa na jini huyu huyu? Sijui nani umesema hapo? Mtemi aliuliza. Zinduna, na ndiye malkia wa majini. Nilimjibu kisha ukapita ukimya kiasi, wote wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini na kufikiria tu, kwani jambo lile lilikuwa ni zito kweli kweli. Yaani nafikiria njia ya kuweza kukusaidia lakini nakosa kabisa hata cha kusema. Kwani natamani wewe ndio uje kuwa mtemi baada yangu mimi umoe Yasui, na sasa huyu jini si atakusumbua? Mtemi aliuliza. Dhahiri shahiri. Haitawezekana hilo. Najua kabisa kama aliweza kumuoa mama yangu, ataweza kumuoa hata mke wangu. Hivyo tafute namna ya kuweza kumdhibiti kwanza Zinduna. Niliongea. Da, nisamee sana mwanangu kwa kukuita mwenda wazimu, sikujua kama kulikuwa na mambo mazito ambayo umeyabeba. Aise kweli na kakanye kalomo yeye na ufunga mdomo. Aliongea mama yule. Basi sawa, tusipoteze muda, zoezi hili tulifanye mapema sana kama itawezekana. Mtemi aliongea na kutuomba wote tukatoka nje. Sijui Mtemi alikuwa anatupeleka wapi. Hatujafika popote pale tulimkuta yule yule mzee aliyekuwa ametusaidia usiku wa jana akiwa amesimama nje ya chumba cha Mtemi Huku akiwa kashikilia kile kifimbo chake. Na huyu mzee vipi? Mtemi aliuliza. Huyu mzee namkumbuka alinisaidiaga kupita pale mlangoni baada ya walinzi kunizuia. Nilimjibu huku wote tukikatisha safari na kumtizama yule mzee. Ni wa wapi? Mtemi aliuliza tena. Asifahamu, maana leo ndo siku yangu ya kwanza kumuona, sijui hata katokea wapi. Nilimjibu. Hawa watakuwa ni ombaomba wa. Hebu tuachane naye, sie tuendelee na safari yetu. Mtemi aliongea na kutuamuru tuendelee na safari, tumwache yule mzee akiwa amesimama pale pale. Hakuna sehemu ya kwenda kumdhibiti huyo jini. Sauti ya mzee yule ilisikika baada ya kuwa tumemvuka na kumpa mgongo. Tulishtuka sana kwa pamoja kugeuka na kumtizama mzee yule. We ni nani kakufahamisha hilo swala? Mtemi aliuliza. Ni mshangao tena sana kwa kila mtu, mzee yule amejuaje kuhusu hilo? Tulianza kurudi alipo mzee yule na tumsikilize zaidi, huenda Mungu katuletea msaada kwa njia hiyo. Mzee samani, umejuaje jambo hili? Nilimuuliza baada ya kuwa tumeshamfikia. Alikaa kimya kiasi na muda huo anga lote lilikuwa limeanza kubadilika na kuonesha miale ya ajabu ajabu tu. Harufu za marashi nazo zilikuwa zimetawala kila upande. Mbona nasikia? Mwanamke mmoja miongoni mwa wale wa Mtemi alitaka kuropoka, lakini mzee yule alimwahi na kumkatisha kwa ukali kweli kweli asimalize kauli yake. Nyamaza! Na usije siku nyingine kusikia harufu ya marashi ukauliza au kuongea, hawa viumbe ni hatari sana. Akisikia kwamba umeyavuta marashi yake ataweza kuzuru ukome. Narudia tena kusema ukome na ukome na ukome tabia hiyo wewe. Mzee yule alirudia neno lile ukome mara tatu kwa kuonesha msisitizo wa jambo hilo. Lakini mzee, tokea muda ule sikuelewa wewe ni nani na nini ambacho nataka kutoka kwetu. Nilimuuliza mzee yule. Utanijua muda ukifika kijana wangu, kwa sasa sio muda wa kutaka kujua mimi ni nani. Aliongea. We mchawi au ni malaika? We jini au msukule, mbona sikuelewelewi? Mtemi aliongea. Piga kengele, pulizeni pembe, nataka kuwapa kinga kwanza kuweza kuwazuia na jini huyo. Yule mzee aliongea. Kitu ambacho nilikuja kugundua kuwa karibu na mzee yule ni kinga tosha, kwani muda wote tuliokuwa tumesimama pete yangu haikuwa ikilia wala kudunda dunda, ilikuwa imetulia tuli kabisa. Lakini alipotoka tu mzee yule ilianza tena kudimua. We Msongo, hebu nenda kapige ngoma mara moja ya wito wa dharura haraka sana. Huenda huyu mzee anacho kitu cha kuweza kutusaidia na ataweza kutatua tatizo hili. Na kijana wangu utapata msaada. Ukiona mtu anakushika basi jitahidi na ushikamane, sawa eh? Mtemi aliongea huku akijipepea kwa kipepeo chake. Boom, boom, boom. Sauti nzito ya ngoma ya kijiji iliwashitua watu kuwatoa katika ile hali ya sherehe na shangwe. Kwa kusikia wito wa ngoma ile, wengine walikuwa wamelewa chakari, lakini waliposikia tu wito wa ngoma ule walijua kwamba kuna shida muhimu, kwani sio kawaida mara kwa mara kupigwa kwa ngoma ile. Kusikia sauti ya ngoma ile hadi liwepo jambo la muhimu sana, tena liwe na chata hatari kabisa. Hivyo wote walijiongea na ndani ya dakika 5 wakawa wameshajazana pale kwa Mtemi. Embo poleni kwa kuwakatisha na sherehe na starehe zenu jamani. Sisi tupo katika hali ya mbaya sana kwa sasa. Tena tazameni anga lilivyobadilika kule na kuwa ni anga la ajabu tu, alisema yule mzee, na wote wakawa wanaangalia juu. Ikazuka minong'ono kati yao na wengi wao walikuwa hawakuiona ile hali kabla kutokana na ubizi wa sherehe ile. Macho yenu shahidi, masikio yenu sikaidi. Hiyo ni ishara ya ujio mkubwa sana wa majini. Mzee yule bado alikuwa anaendelea kuongea, masikio na umakini kwa wanakijiji wote walikuwa wameatega kisawasawa kusikiliza hotuba hiyo mpya na ya kushtua kweli kweli. Msiogope wala msifadhaike, nipo hapa kuhakikisha kwamba jeshi hilo la majini haliangamizi damu yoyote isiyokuwa na hatia. Mzee aliongea kisha kaingiza mkono wake kwenye kimkoba chake na kutoa kibuyu kimoja kilichokuwa alichokinyoosha juu, kisha akasema, hii ni tiba mbadala. Haina shaka kwamba tutaitumia na kwa kila mtu kuipaka kwenye usawa wa utosi wake, kuanzia mtoto mdogo hadi wazee. Aliongea mzee. Baada ya maongezi ya lisali moja, kila mtu alipata alichokuwa anakitaka. Wakudhalau walizalau, wakutii walitii. Aliwakusanya na kijiji wote, na uzuri wa kijiji kile kilikuwa hakina makazi wengi sana, iliyokuwepo kwenye mfumo wa mafuta mepesi kabisa kama maji. Kwa nini Juma hutaki kupaka mafuta ya ulinzi? Nilimwendea Juma baada ya kumwona akiwa yuko pembeni hajishughulishi kabisa na swala la kupakwa dawa. Ah, wewe na kuhusu nini? Usinifuatefuate wewe bwana, vipi?
Juma alinijibu kifupi kabisa. Nilishtuka kwani tokea tumejiunga urafiki wetu haijawahi kutokea Juma au mimi kumjibu vibaya na au kutukanana, lakini leo Juma ananijibu kwa hasira tena akiwa amekunja ngozi ya uso wake, yani kakunja ndita haswa. Juma, una tatizo au kuna kitu ambacho nimekukwaza labda? Sema, funguka rafiki yangu, sio kunikunjia ndita mimi hapa. Nilimuuliza Juma kwa upole kwani ni rafiki nilikuwa nampenda sana kutokana na mengi aliyowahi kunitendea. We vipi, mbona unanifatafata kama ni urafiki ushakufa bwana? Wewe jua hilo, alisema Juma. Mbona ghafla sana rafiki yangu, umebadilika hivi nini? Nini shida? Sikuchoka, bado nilikuwa naendelea kumuuliza. Oyae, fanya yako basi, unielewi? Juma alijibu kwa jaziba sana na kunisukuma nikaanguka pembeni, na Juma akawa anatoka kama vile hanijui. Niliamka tena na kwenda kumshika mkono huku nikiwa nimepiga magoti. Unajua Juma, we ni kama ndugu yangu kabisa, na hivi nafanya mpango ni kumuoa mtoto wa Mtemi, nikupe nafasi uwe mlinzi wangu. Alipotupia macho kwenye mkono nilikuwa nimevaa pete, alishtuka na kufyatua mkono wake kwa haraka sana kama risasi, kisha akasogea mbali kabisa na mimi, tena akionyesha hofu, kisha akasema, usinisogelee. Maneno ya Juma yalinifanya niingiwe na mashaka sana makubwa. Kwa nini jambo lile la Maneno ya Juma yalinifanya niingiwe na mashaka makubwa sana. Kwa nini jambo lile yeye aiogope pete ile? Na kama kuiogopa pete ilikuwa ni kwa majini pekee, sasa iweje yeye leo Juma mwanadamu aiogope pete ile? Nilijiuliza sana huku nikiwa namtizama Juma alivyokuwa anahangaika kujificha macho yake asione ile pete. Nami nilipoona udhaifu huo niliutumia vyema kabisa ili nimnase aliyekuwa ndani ya Juma. Nilisogea taratibu kabisa huku pete nikiwa naifanya kama taa au tochi kwa kumulika nayo Juma. Niache, niache, naumia, Aisha. Ghafla sauti ya Juma ilibadilika na kuwa kama simba mwenye njaa kweli kweli. Tayari nilikuwa nimepata jibu kuwa Juma alikuwa ameingiliwa na pande la jini. Nilijua tu kama mtakuwa ni nyie. Ndio maana rafiki yangu Juma anakwepa dawa, kumbe mpo kichwani mwake. Aya, tokeni haraka, tokeni haraka na muache salama bila hata kumdhuru. Niliongea kwa uchungu sana huku machozi yakiwa yanadondoka, kwani kwa jinsi jini yule alivyokuwa amemkaba Juma nilizidi kumuonea huruma. Toka polepole na urudi kwenu. Niliongea huku nikiwa na mkaribia zaidi Juma pale alipokuwa ameanguka, tena kwa tahadhari kubwa kweli kweli. We Makata, we Makata, Kisimbi, Subiani, Maimuna, Jini, Mali, Bahali za njia, Rusifoge, Santachu, Bahali, Grace, Babar, mwachie mwili wa kijana huyu taratibu kabisa na urudi kwenu ulipotoka. Niliongea kwa ujasiri sana ili nianusuru maisha ya rafiki yangu kipenzi. Hatutoki kamwe. Sauti ya kujirudia ilitoka kutoka kwa Juma. Ah, mna viburi si ndio? Basi ngojeni niwasambaratishe. Niliongea kwa hasira sana huku nikifungua kile kibuyu ili nimwagie yale maji niwaangamize kabisa. Lakini kabla sijatenda, kumbe yule mzee alikuwa ameniona na alikuja haraka sana na kunizuia nisifanye kile kitendo. Haya ni hatari sana, ukicheza mpoteza rafiki yako, alisema mzee yule, kisha akaingiza mkono wake kwenye kile kimkoba chake na kutoa dawa ya kinga, kisha akapaka kidole chake cha shahada, kisha akamsogelea Juma pale alipokuwa ameanguka na kumshika kichwani. Pindi alipomshika tu Juma aliamka kama mtu aliyekuwa amepigwa na shoti na kuanza kurusharusha tu na kupiga kelele nyingi kweli kweli. Kelele zake zilipana kuwaita wanakijiji, na ndani ya dakika chache wanakijiji walikuwa wamesogea na kushuhudia movie iliyokuwa inaendelea pale. Mzee yule aliendelea kufanya utaalamu wake ili kumdhibiti Juma kadri awezavyo, lakini nguvu ya jini yule ilionekana kumshinda mzee, kwani ilikuwa ni kubwa hata zaidi, na hata waliposogea wale mabouncer waliokuwa hapo kwenye shindano lile ili kuweza kutoa msaada, wote walirushwa kando na kuambulia kuramba vumbi tu yani. Waliamka kwa ghadhabu kweli kweli ili waende kujaribu tena, lakini babu aliwazuia, kisha akasema, kijana huyu jini ana nguvu zaidi na inaonekana kwamba alikuwepo naye kwa muda mrefu sana, hivyo tutumie akili sana ili kuweza kumtoa na sio nguvu kama mnavyodhania nyie. Mzee aliongea kwa sauti ya chini kabisa, huku muda huo wanakijiji akiwa amehaa tu, wasijue hata wanawezaje kutoa msaada ili kuweza kumponya Juma. Tulikaa kimya kiasi, kisha mzee akasema, hatuna njia nyingine zaidi ya hii ambayo itatubidi tutumie tu. Aliongea huku akiwa ananionyesha ishara nifungue kibuyu kile. Una uhakika kwamba haitamdhuru? Nilimuuliza, kwani tayari moyo wangu ulikuwa umeshazungukwa na hofu. Kuna njia mbili, hatujui ni ipi ambayo itakayopita, mzee alisema. Nilimtizama sana vile ambavyo macho yake yalikuwa amekosa kujiamini.
Niliguna huku nikiwa najiuliza nifungue au nisifungue. Na hapo yakanijia mawazo ya nyuma kidogo nilipokuwa kule kwenye ule ulimwengu wa majini. Haya ni maji ya chemichemi ya uzima na kifo. Ni mazuri kutibu maradhi ya tumbo na vingine, lakini pia yanaweza kuwa sumu kwa mtu aliye na majini. Pia maji haya unaweza kumtibua jini aliyeyuko kichwani ukitumia maji haya haya. Sulea, kwa hiyo nikianywa sitakufa sasa? Hapana, sio sumu, ila yakitumika tu na mdudu tumboni huwa yanageuka na kuwa tiba au sumu. Ni maneno ya Suda yaliyokuwa yananijia kichwani siku ile ambapo tulikuwa tunatoka matembezi kwa wizi sana kwenye jengo la dhahabu la Malkia Zinduna na kwenda kwenye chemichemi moja hivi. Huku chemichemi ile nakumbuka Sule aliniambia kwamba ni chemichemi takatifu ya uhai na kifo. Baada ya kukumbuka nilijua kabisa kwamba kile kibuyu alichoniletea Suleya lazima atakuwa amechota maji kwenye chemichemi ile. Tena nikiambatanisha na maneno yake siku ile ni kwamba ninywe nitapata nguvu. Tayari nikajenga jibu papo hapo. Sawa. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Tuyatumie haya yatamtibu. Niliongea kisha nikatabasamu, kwani kumbukumbu ile ilinifanya nione alama ya ushindi ikiunyemelea moto wangu. Nikafungua na kumkabidhi yule mzee, kisha mzee yule akamzunguka Juma na kuanza kumwagia kichwani huku akiwa anampiga polepole na ile fimbo yake. Kama wewe ni makata toka sasa. Kama wewe ni mahaba toka sasa. Toka na umwachie kijana huyo. Kama wewe ni kisimba toka sasa. Yule mzee alikuwa anaongea maneno yale kisha akapitisha maneno yake ya kikabila ambayo hata sikuyaelewa hata kidogo yani. Macho yote ya kila mmoja yalikusanyika pale mtoka kusubiri na kuona majibu ya mzee alichokuwa anakifanya. Juma alizidi kubiringita tu, yani kugagaa chini, kisha ndani ya muda mfupi tu akaamka na kuketi kitako akiwa amekunja miguu yake. Mzee hakusita bado, aliendelea kufanya maombi yake ya nguvu kweli kweli. Taratibu anga lilikuwa limeanza kubadilika na kurudi katika hali yake ya kawaida. Huku nako Juma jini lile lilikuwa linamtoka na kumwacha akiwa yuko hoi kabisa. Watu wa kijiji walipoona utulivu kwa Juma walishangilia, kwani waliona wamepata waokozi wawili watakaowaletea amani kwenye kijiji hicho pasina ncha ya upanga. Upande wa pili, shenzi kabisa. Wahabi anatuzuia sisi kufanya yetu wakati muda mrefu tu tumemfungia huku. Sasa subiri atakiona cha moto. Malkia Zinduna alifoka baada ya kuona kila alilokuwa alifanya alikuwa anazidiwa na binadamu wawili waliokuwa wanaonekana kuwashinda nguvu, licha ya kuwa Malkia Zinduna ana nguvu nyingi za kijini. Malkia, tutajitahidi kwa uwezo wetu wote kuweza kuwadhibiti hao binadamu. Jini mmoja kati ya walinzi wake aliongea kumfariji Zinduna. Da, wale binadamu wana uwezo wa hatari, sijui nguvu hizo wamezitolea wapi. Hata mimi nashangaa ise, ila wamekuwa na nguvu nyingi kutushinda hata sisi. Itakuwa kuna jini ambaye amevujisha siri na wamejipanga sasa safari hii. Naona kwamba wameweka ulinzi sasa kwa wale binadamu, hawawezi kabisa kuingilika kirahisi. Tena wana ulinzi mkubwa sana, mtukufu Malkia. Majini walizidi kupanga mikakati mbadala ya kuweza kushinda nguvu ya binadamu waliokuwa wanaonekana kuwachanganya vichwa vyao kweli kweli. Zinduna hajawahi kushindwa. Bado nitarudi tu kuhakikisha kwamba nairudisha pete yangu pamoja na faraja wangu. Haiwezekani mwache hivi hivi. Kwanza Zubeda yuko wapi? Malkia Zinduna aliuliza na wote walikaa kimya. Nauliza Zubeda yuko wapi? Malkia aliuliza tena kwa ukali na ndipo mmoja alipojitokeza na kusema, Malkia, Zubeda amekwamia duniani. Na yeye? Malkia aling'aka kweli kweli. Ndio mtukufu Malkia. Hii vita haitaisha milele na huyu binadamu atajutia kile alichokianzisha. Malkia alisema kwa hasira kweli kweli mpaka macho yake yalibadilika na kuwa meusi. Ilipita wiki nzima tokea tushinde ile vita ya majini, na Juma akiwa yuko safi na afya yake njema kabisa. Kwa mujibu wa makubaliano, shindano halikuendelea tena, kwani Mtemi alikata shauli na kunipa jiko. Yaani siku hiyo vilialikwa vijiji vingi vya jirani vije vishuhudia harusi hiyo iliyokuwa imefuana kwa chereko chereko na nderemo. Bwana harusi nilikuwa ndani nikiwa nasubiri muda ufike niende kukabidhiwa langu jiko, na baada ya muda kupita niliongozwa njia kwenda kufungishwa ndoa. Mfungishaji alianza kwa matambiko maalum ya kimila kama ilivyo tamaduni yao. Kisha tukakalishwa kwenye viti viwili vilivyokuwa na viti vya mizimu, kisha mzee wa kimila akaanza kufungisha ndoa.
Akiwa anaendelea na maombi kisha ahitimishe kwa kutupa viapo vya ndoa. Katika geuka geuka yangu nilishtuka baada ya kuona kuna binti aliyefanana kabisa na Suleya akiwa katikati ya mabinti waliokuwa wamemsindikiza binti Mtemi, wakiwa wameshika vile viungo vidogo kwa ajili ya kumwagia mwagia mchele baada ya ndoa. Suleya, niliita, naye alinitizama kwa kitabasamu kisha akanionyesha ishara ya kuniita. Nilijikuta moyo na akili nikishindwa kuviongoza na taratibu kabisa nilianza kuamka kumfuata binti yule aliyekuwa anafanana kabisa na Suleya. Basi swali linabaki, nini kitakachotokea mara hapo? Basi tutakutana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi ili kuweza kufunga dimba kujua mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Mimi director wewe ni mtunzi Sadala JA. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Atakubali kuacha kweli mimi nifunge ndoa? Basi hayo utajua ndani ya sehemu ya 10 katika kumaliza simulizi hii. Ciao.